Kweli hili ni balaa. Hebu tuungane na sisi kugundua. Umegundua na wewe hili ni balaa, yaani kwamba the fools are kept higher while the riches wako down. Tuungane na sisi tujue kabisa, tuungane kabisa na sisi tusapoti mhubiri kwamba ni balaa. Hili ni balaa. Niendelee nisiendelee? Haleluya. Anasemaje? Ngoja nirudie tena kusoma hapa. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Yaani watumwa wamepanda farasi, halafu wale ambao si watumwa wanatembea kwa miguu kama sasa watumwa. Maana yake nini? Sisi tumepewa tutawale, lakini hatutawali. Tuliookoka tumeumbiwa tutawale, lakini hatutawali. Wanaotawala ni ambao wamemwacha Yesu, wale ndio watumwa. Wamemwacha Yesu, hao ndio wanaotawala. Ninataka tugeuze kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomjua Kristo ndio tusimame kwenye nafasi ya kumiliki, ndio tusimame kwenye nafasi ya utawala. Haiwezekani kuendelea kuishi katika maisha ya utumwa. Mimi sio mtumwa, mimi sio mtumwa, wewe sio mtumwa. Unarudishwa kwenye asili yako katika jina la Yesu Kristo. Lazima tutembee, tusafiri mpaka kwenye asili yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inawezekana, inawezekana. Na mimi ninasema urudi kwenye asili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rudi kwenye asili yako.
In the name of Jesus.
Mambo ya uovu yameinuliwa juu, halafu ibada zimeonekana ni kitu cha kawaida. Katika jina la Yesu hii roho ninaikataa, na kuanzia sasa ninatabiri mambo ya Mungu yatawekwa juu na mambo ya Ibilisi yatashushwa kwa jina la Yesu. Mambo utakayoyafanya uliyeokoka yatainuliwa juu na yale ya waovu yatashushwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili litatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema hili litatokea. Mungu kusudi lake mchana wa leo ni kumwondoa mtu mahali ambapo alikuwa kwenye utumwa, aketishwe juu mahali ambapo sio pa utumwa. Watoto wako watakuwa kama mche uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaoza matunda yao kwa wakati, na wewe utainuliwa na Bwana kwa viwango ambavyo hakika utasema nimemwona Bwana katika kanisa la Lameti Victorious, nimemwona Bwana, na Bwana anaenda kuhusika kwako. Hautakuwa wa chini, utakuwa wa juu. Hautakuwa mnyonge, utakuwa imara. Hebu nisikilize mchana wa leo, wanyonge hawaufai ufalme. Watu wanyonge, Biblia inasema kabisa hakitaingia kitu kilicho kinyonge. Lakini kusoma Wafalme wa Pili penyewe panazungumza habari ya Yekonia mfalme katika utawala wake. Baada ya kukosea, watu walichukuliwa mateka, watu walitekwa, watu waliotekwa, Biblia pale imewaeleza, imewaainisha. Hebu tupatazame hapo. Yes Lord. Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa 8 mpaka 17. Second Kings chapter 24 verse 8 to 17. Utasoma kwa wakati wako sasa, nataka nikupe habari iliyopo hapo. Waliochukuliwa mateka walikuwa ni wakuu wote, Waliochukuliwa mateka walikuwa ni mashujaa wote. Waliochukuliwa mateka walikuwa ni mafundi, watu wenye ujuzi, watu wenye knowledge, skill ya kitu fulani, ndio waliochukuliwa mateka. Wafua vyuma na wote wenye nguvu ndio waliotekwa, lakini wanyonge wote they were left to die, waliachwa. Shetani ana tabia ya kufuatilia watu ambao anajua kabisa ni watu hatari kwake, watu ambao shetani mara nyingi sana anawafuatilia ni watu ambao wana nguvu, watu ambao ni jasiri, kwa sababu watu wadhaifu tunaenda nao, si wenyewe kanisani hatutaki wadhaifu, hasa wadhaifu tunaenda nao wapi? Maana mbinguni kinyonge hakitaingia. Bishop, mbinguni kinyonge hakitaingia. Sasa wanyonge tunaenda nao wapi? Wanyonge watatusumbua, watatupasua vichwa. Tunakubaliana jamani, ukiwa na mtu kwenye praise mnyonge, mnakubaliana jamani, kesho tukutane tufanye mazoezi ya praise. Ikifika muda mnamsubiri, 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 hapo ndo mpiga kinanda haipo. Mnaahirisha zoezi kwa sababu ya mtu linyonge. Jifunzeni kinanda kabla. Sikusemi wewe. Jamani, haleluya. Hakitaingia kinyonge nyumbani mwa Bwana, hakitaingia kilicho kinyonge. Na tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka ufalme. Nani anatamani kuwa na nguvu za kuteka ufalme? Jamani, haleluya. Niendelee kidogo, unaniruhusu? Niruhusu niendelee kidogo? Leo tuna ubatizo pia eh? Yeah. Mungu anaenda kurudisha kibali. Kuna watu rejection spirit inawafuatilia. Mungu anaenda kurudisha kibali chako. Kibali kilichokuwa kimeibiwa, unaporudishwa kwenye asili yako, Mungu anaenda kukirudisha kabisa. Nakwambia, kibali kilichoibiwa kinaenda kurudishwa. Wengine wameibiwa vibali vyao kwa sababu mbalimbali. Ngoja nikuonyeshe. Unakumbuka ni Mwanzo sura ile ya 4, Genesis chapter 4. Ngoja niseme hiyo habari. I will not read. I will not read, just light something. Genesis chapter 4 verse 1 onwards. Habili na Kaini walienda mbele za Bwana kutoa sadaka. Si sawa eh? Kama nifuatilia basi unaitikia amina. Angalia jirani yako usoni, mwambie mbona kama umenuna? Mwambie kama umenuna wewe ni mchawi. Amesemaje? Mwangalie jirani yako, muulize mbona unaogopa kucheka? Mwambie kama hujacheka hujapiga mswaki asubuhi. Amecheka sasa. Kaini na Habili walienda kutoa sadaka kwa Bwana. Kaini akaenda na mazao ya shamba kutoa sadaka kwa Bwana. Habili naye akaenda na mnyama kumtolea Bwana sadaka. Biblia inasema baada ya kutoa sadaka ya Habili ikapanda mpaka mbele za Bwana. Maana yake Mungu akaitakabali. Yaani Mungu akaikubali sadaka ya nani? Sadaka ya Kaini Mungu aliikataa. Sasa ona matokeo haya. Yaani kufikirisha kitu hapo. Ona matokeo haya. Sadaka ya Kaini Mungu ameikataa Hajaila. Ila sadaka ya Abeli Mungu ameipokea, ameila. Kala sadaka ya nani? Ya Abeli. Kama nanifuatilia vizuri sema ndio.
Ndio.
Baada ya pale Kaini akaghadhabika, akakasirika moyoni mwake, chuki ikapanda, akachukia. Kwa nini mwenzangu Abeli yeye sadaka yake imepokelewa, halafu ya kwangu imekataliwa? Nitamuua. Akapanga kumuua. Alipojipanga kumuua mwenzake, Biblia inasema Mungu akaenda kwa Kaini, anamwambia Kaini, umekusudia mabaya, unataka kumuua ndugu yako wewe. Huyu Mungu badala aende kwa Kaini, kwa Habeli, badala aende kwa Habili aliyetoa sadaka, badala aende kwa, mnamwita nani? Abeli. Badala aende kwa Habili ambaye alitoa sadaka ili amwambie mwanangu, ulitoa sadaka na nimeipokea nikaila, sasa mwenzako anataka kukuua. Mungu hakufanya hivyo. Hivi kuna mtu ananifuatilia eh? Unaweza kujiuliza why wewe Mungu umekula sadaka yangu, mtu anajipanga kuniua, huniambii, umenyamaza, unaenda kumwambia yule anayetaka kuniua mimi wakati umeikataa sadaka yake. Why? Kuna mtu ananifuatilia vizuri? Habili haambiwi, hapewi taarifa wakati sadaka yake aliyoitoa imepokelewa, imekubaliwa, lakini haambiwi na Mungu. Badala yake Kaini yeye anaambiwa. Kwa nini? Fuatilia hayo maandiko. Wakati Habili anazaliwa hakuna lolote lililotamkwa na wazazi wake, lakini wakati Kaini anazaliwa, Biblia inasema mama yake akasema, nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Maana yake anamdhabihu mtoto. Kaini ana ulinzi watoka utotoni. Baadaye siku zikaenda, muda ule Kaini akamwinukia ndugu yake akamuua. Bado huyu Mungu yuko kimya, kala sadaka yangu, halafu ninakuja kuuliwa na mtu siamini. Bado Kaini anafuatiliwa, anaambiwa hivi, wewe umemuua ndugu yako, ndugu yako yuko wapi? Akasema mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hivi na huku kuna watu. Bwana asifiwe. Kumbe na huku kuna watu. Jamani, Yesu asifiwe. Hawa kama wako kisiwani. Huyu Kaini anafuatiliwa tu, kaua, bado anafuatiliwa. Mchana wa leo nataka kuachilia kibali juu yako, hata kama ulikuwa ni wa kukataliwa, Bwana atakupa kibali kwa namna yoyote katika jina la Yesu Kristo. Amuru kibali kwenye maisha yako, sura yako ibadilishwe.